Mkuu wa Mkoa wa Kigoma, Kamishna Polisi Thobias Andengenye amekagua na kukosoa ujenzi wa hospitali ya Buhigwe ambapo ameeleza kutoridhishwa na mradi huo. Ameeleza hayo wakati akisomewa taarifa kuhusu huduma za hospitali hiyo iliyosomwa na Katibu wa Afya wilaya ya Buhigwe Estomihi Ulio, ambapo Kamanda Andengenye amebaini kuwepo baadhi ya mbinu zilizotumika pasipo usahihi kwenye ujenzi wa hospitali hiyo. Pia Kamanda Andengenye amesikiliza kero na shida mbalimbali za wananchi huku akimtaka mganga mkuu wa wilaya ya Buhigwe kujibu kero zilizoelezwa na wananchi.
Mninga unagharimu 110,000. Hatuhami, sisi sio wakimbizi. Nchi ni ya kwetu hii. We are here to stay. Kwa nini uweke flush door kwenye public building ambayo kuna kufunga kufungua, kufunga kufungua? Baadaye hatutahitaji tena mlango mwingine. Sio wewe kwa sababu ulikuwa ujengi. Wewe ndio umejenga. Mimi nataka kujua tu ile in totality. Yaani why do you opt for a flush door sehemu ambako kuna misitu? Na tunafahamu kabisa fani, yani wewe akili yako inakuwa ni ndogo, unatoa kibali, Wachina wanakuja wanakata magogo.
Hapa tuna mganga mkuu katika kituo chetu, lakini anasumbua katika mahitaji. Bahati nzuri nimesikia kwamba yupo mganga mkuu wa wilaya. Yeye ni shuhuda baadhi ya matukio ambayo yametokea. Mganga wetu anasumbua wananchi. Wazazi wanapokwenda kujifungua, wakati mwingine wanajifungulia nje kwa kukosa huduma, wanapata matatizo. Ukimpigia simu hapokei usiku.
Tunatarajia ya kwamba ofisi ya mkurugenzi inaendelea na taratibu za hatua za kinidhamu, lakini watumishi hawa wote wana kwa hatua za awali tunaleta watumishi wengine kwa sababu tayari wamesababisha mazingira ya kutokuwa na imani nao wananchi wa Mnanila. Kwa hiyo niombe tu kwamba ndani ya wiki moja inayokuja tutakuwa tumeisha limaliza hili.